Moja ya video ambayo imeendelea kwenda viral, amini moja ya video ambayo imeendelea kutrend mpaka wakati huu ni kuhusiana na hii hapa clip ambayo unaiona hapa kwenye screen yako, ikimuonesha mzee mkubwa Simba la Masimba Dangote, mzee mkubwa Diamond Platnumz akiwa na mikufu yake yote amevaa katika shingo yake. Sasa moja kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni kuhusiana na hiyo mikufu yake, na mzee mkubwa Diamond Platnumz ameweza kuja kwa kuweka wazi gharama za mikufu yake na ameweza kutaja mmoja mmoja. Nadhani wengi wetu tutakuwa tufahamu vizuri kuhusiana na mikufu yake ama gharama za mikufu ambayo anaivaa. Sasa mzee mkubwa Diamond Platnumz amekuja kuweka wazi juu ya mkufu wake mmoja mmoja na gharama zake. Kwa kweli gharama alizozitaja mzee mkubwa Diamond Platnumz zimeendelea kuwashangaza watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, baadhi na baadhi, na watu wengi wamekuwa kujiuliza kuhusiana na mikufu, kwa sababu unaweza kukudokezea hapa kwamba moja mkufu wake mmoja amekuja akisema ya kwamba mkufu wake mmoja ni sawasawa na dola 400,000, jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu wengi sana. Sasa ngoja nikuwekee hii clip video ili uweze kujionea mwenyewe na uweze kumsikiliza anachokiongea mzee mkubwa Diamond Platnumz.
Dola 500,000. Walukuge. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye vyeni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime hapa.
Ana vyeni vyake.
Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000 milioni 80 kwa rate ya
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Sasa ulikuwa wapi?
Nimeenda kwa sister kidogo.
Naelekea tunaelekea.
Ndio tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja nimwambie dereva pale ashuke nije tuende pamoja. Poa poa bro. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Nilivaa sendo mimi nimevaa sendo tu.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Ebane. Ebane, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni, yaani ni kama seble, yaani ina maana ni sehemu husika.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani. Dola 500,000. Walukuge. Dola laki ngapi?
kama kuna msanii yoyote ambaye
Ana vyeni vyake.
vyeni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime hapa. Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000 milioni 80 kwa rate ya
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Nimeenda kwa sister kidogo.
Naelekea tunaelekea.
Ndio tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja nimwambie dereva pale ashuke nije tuende pamoja. Poa poa bro. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Nilivaa sendo mimi nimevaa sendo tu.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na.
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Ebane. Ebane, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni, yaani ni kama seble, yaani ina maana ni sehemu husika.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani.